Hello marafiki, na wasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina naitwa Severin Valentini Tairo, lakini wengi washapenda kuniita MC Tairo kulingana na shughuli zetu tunazozifanya, lakini pia kwa majina ya kampuni kwa jumla ni Severin Complete Media Production. Tunapatikana Kibamba Hospitali. Kama unatokea mjini, mkono wako wa kushoto unaposhuka tu pale mbele yako utaona kuna bango kubwa limeandikwa Mazua. Lakini pia sasa ukishafika kwa Mazua, hatua chache tu unafika kwenye ofisi zetu au studio zetu zenye bango kubwa limeandikwa Severin Complete Media Production na baadhi ya huduma ambazo zimejielezea zinazopatikana mahali pale. Nipende kuchukua nafasi hii kwa kukukaribisha sasa rasmi wadau wale wote wanatusikiliza kwa njia mbalimbali, tuweze kujumuika pamoja kwa kipindi kifupi ambacho kinatuelimisha nini maana ya TV nyumbani mwako au lengo la TV nyumbani mwako. Lengo la TV nyumbani mwako, msikilizaji na mtazamaji unanitazama wakati huu au unanisikiliza, TV nyumbani mwako, lengo letu sisi ni kuboresha mahusiano ya kijamii, lakini pia kutunza kumbukumbu za kijamii. Kwa mfano, tukianza kwa upande wa makabila, mimi ni mtu wa Kilimanjaro, nikimaanisha kwamba mimi ni Mchaga. Kuna baadhi ya mila na desturi ambazo mimi nimezikuta, lakini kwa kizazi kijacho hakitazikuta hizo mila wala hizo desturi, kwa sababu tunajisahau kuishi ule uhalisia wa maisha ya kijijini na kuishi kiteknolojia zaidi, ambayo sasa inatupelekea hata watoto wetu kuja kusahau baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo ni vya msingi. Kwa hiyo lengo la kuanzisha hii TV online ambayo inajulikana kwa jina la TV Nyumbani Mwako ni ili kuweza kutunza kumbukumbu katika mkoa wa Kilimanjaro na mikoa yote ya Tanzania ambayo basi tunaona kwamba tunapotea katika maadili na watoto wetu hatakuja kufahamu maana halisi ya mila na desturi. Kwa mfano, kule mkoani kwetu Kilimanjaro kuna baadhi ya mila ambazo zimeanza kupotea na kuna baadhi ya vitu vya asili ambavyo pia vimeanza kupotea. Kwa hiyo lengo la kuanzisha hiki kipindi na hii TV online ni kwa sababu ya kwenda kutunza kumbukumbu ambazo tunajua kwamba ni muhimu na ni msingi wa kizazi kijacho, na kuweza kufahamu mababu walikuwa wanaishi kwa misingi ipi au katika mwenendo gani kwa kulinganisha na wao jinsi wanavyoishi. Msikilizaji na mtazamaji wa TV Nyumbani Mwako, kama hivi tunavyozungumza leo hii, nimetumia nafasi hii kwa kuweza kuongea na wewe na kukufahamisha na kukuelimisha lengo la TV Nyumbani Mwako. Lakini pia tukirudi kwa upande wa pili, faida ambayo tunakusudia kuipata kwa kupitia TV Nyumbani Mwako ni pamoja na kuweza kurudisha mahusiano kwa wale watu ambao basi wanaishi kwa changamoto, wanaishi pasipo maelewano. Kuna watu wanasikia kwamba wanaishi wana zaidi ya miaka 10 hawana maelewano, miaka 5 hawana mahusiano mazuri. Na si ajabu unaweza kukuta ni baba na mama, au mtoto na baba, au mtoto na mama, au wana ndugu wanakuwa hawapatani pia kwa sababu ya vitu vidogo. Kwa hiyo tulichoamua kukifanya sisi ni kuanzisha hiki kipindi cha TV Nyumbani Mwako, ikiwa ni sehemu ya kuweza kufanya mahusiano yaweze kurejea kijamii zaidi. Hivyo nipende kukukaribisha ikiwa ni mmoja wapo unanisikiliza mahali hapa au unaniona, kama una changamoto kama hiyo pia, basi tunaweza tukawasiliana kwa kupitia online MC Tairo Kibamba au katika kwa Instagram MC Tairo Kibamba, lakini pia ukija kwenye kurasa wangu wa FB Severin Valentini utanikuta pia. Na baada ya wewe kufuatilia na ukaona hizi story mbalimbali, basi unaweza ukanitafuta kwa namba zetu za simu zinazojulikana kwa 0756 44 44 93, 0756 44 44 93. Lakini pia kwa mtandao wa Tigo 0716 81 7699, 0716 81 7699. Hivyo nipende kuwaomba wadau wote mnaonisikia na mnaoniona, hususan mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu ndiko lazima tuanze na asili ya nyumbani kwetu. Nikiwa kama Mchaga, lazima tuanze nyumbani kwanza kuonyesha uzalendo, ili wale wa makabila mengine basi au mikoa mingine mbalimbali waweze kuiga mfano kwa mkoa wa Kilimanjaro, na ndipo tutakapoanza kufanya kazi kwa pamoja sasa, baada ya kuona kwamba uzalendo kwanza, alafu kisha vitu vingine vinaendelea. Niombe ndugu zangu, marafiki zangu, ndugu zangu kabisa wa mkoa wa Kilimanjaro, basi tujumuike pamoja katika kushirikiana, kukusanya matukio mbalimbali, historia mbalimbali ambazo basi unajua unazo wewe, hata kama ni historia kwako wewe, kama ni rafiki yako, basi wewe nitafute, tutaweza tukakaa na huyo mtu kwa upendo, kumfahamisha, kumwelimisha, hatimaye tunarudi kwenye mstari, kwa sababu hata tukiangalia vitabu vya maandiko matakatifu vinatuelezea ni vyema na haki ndugu kuishi pamoja. Kwa hiyo niombe basi, ikiwa kama una changamoto yoyote, hata kama si ya kwako, kama unajua fulani na fulani hawana maelewano mazuri kwa kipindi kirefu, basi nifuate, nipigie simu, nielekeze, nitafika.
Tutakaa kiundugu, kiujamaa, kiurafiki. Hakutakuwa na malipo yoyote, hakutakuwa na kosti yoyote. Gharama kutoka nilipo mpaka kukufikia, hakutakuwa na gharama yoyote. Zaidi zaidi ni mimi kutengeneza matukio ili kuweza kuona mchango wa TV Nyumbani Mwako ni jinsi gani inataka kujikuza na kuifikia jamii katika mazingira yote, katika nyanja zote, katika hali yoyote ile, na hata ambao mpo mkoa mbalimbali, Tabora, Mwanza, Shinyanga, popote pale, niwakaribishe tuweze kuwa pamoja katika kukusanya matukio ambayo basi ni matukio yatakayotupelekea sisi kuweza kufanya jambo ambalo ni jema katika jamii. Lakini pia kizazi chetu kile ambacho basi kimeshasahau maadili, kizazi chetu ambacho kimesahau maadili basi kiweze kurudi, na kitakapoingia basi kwenye mitandao ya kijamii TV Nyumbani Mwako online, basi wataweza kukutana na historia mbalimbali ambazo zinahusiana na mikoa yetu, hususan Kilimanjaro, kama ni Mbeya, kama ni Mtwara na pengine pengine. Basi nishukuru sana kwa kunisikiliza, lakini pia ninaamini kwamba nitapata wadau watakao nisapoti katika kunipa matukio. TV Online inakupenda na inataka kufanya kazi na wewe popote pale ulipo. Karibu.